Mapinduzi, mapinduzi, dua tunawaombea. Wakuu wa mapinduzi, mapinduzi, dua tunawaombea. Mzifanye zenu kazi kwa salama na afya.
Shirika la Mawasiliano la Zanzibar ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar. Hili ni shirika la umma lililoanzishwa kwa sheria nambari 4 ya mwaka 2020-23. Kabla ya sheria hii kupitishwa, shirika hili lilijulikana kama Wakala wa Miundombinu ya TEHAMA. Shirika la Mawasiliano Zanzibar linafanya kazi zake chini ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, ambalo linaongozwa na mkurugenzi mkuu. Tukiwa tunaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Shirika la Mawasiliano Zanzibar limekuandalia makala maalumu inayozungumzia mabadiliko pamoja na mafanikio ya sekta ya mawasiliano Zanzibar kabla na baada ya mapinduzi. Katika kufahamu mafanikio na mabadiliko ya sekta hii hapa nchini, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na kusihi ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Katika kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Zanzibar, Mhandisi Shukur Awadhi Suleiman, amepata fursa ya kueleza hali ya mawasiliano ndani ya kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi. Hakika sekta ya mawasiliano Zanzibar imepiga hatua kubwa ukilinganisha na kabla ya mapinduzi. Kuanzia mwaka 2000 na kuendelea, mageuzi makubwa matumizi ya mawasiliano yametokea hasa katika matumizi ya simu. Hapa Mhandisi Shukur Awadhi Suleiman anaeleza hali ya mawasiliano ilivyokuwa kabla na baada ya mapinduzi.
Yani sasa hivi miaka 60 ya mapinduzi na kabla ya mapinduzi kuna development kubwa ya teknolojia ya mawasiliano. Tukizingatia hapo awali, utakumbuka simu ambazo zilikuwa zinatumika huko, mawasiliano yalikuwa ni simu, na simu zilizokuwa zikitumika ni simu za waya ambazo kwa hapa tulikuwa tuna shirika letu la mawasiliano lile la TTCL ambalo lilikuwa lina mawasiliano ya simu za waya ambazo utakumbuka zile unazungusha namba 1 unazungusha namba 2 unazungusha. Lakini pia ukitaka kuwasiliana kimataifa tulikuwa tunaunganishwa na mifumo ya satellite ambayo inawekwa juu. Ukiangalia delay, ukimpigia mtu Uingereza mfano, au ukimpigia mtu kwenye bara jingine lolote, unaweza ukatumia dakika kama mtakuwa mna experience, ukaita hello, yani ina take at least a minute mpaka yeye kuja, au nusu dakika hivi mpaka yeye kuja kurespond. Kwa kulikuwa kuna kitu technical tunaita propagation delay, yani kutoka kwa caller mpaka yule callee. Sasa hivi kumebadilika zaidi, tunakwenda kwenye zama ambazo tuna mobile, yani simu ni mtu mwenyewe binafsi. Mtu ana simu yake ya mkononi, unaweza ukampigia at any time. Lakini vile vile kuwasiliana baina ya hapa na kwa wengine, yani nje ya nchi, kuna mifumo ya cables ambayo ina replace ile satellite, na ingawa satellite yenyewe nayo ipo, kuna cables zimelala kwenye bahari kote duniani, zinaitwa submarine cables au wengine wanaita international gateway, ambazo zimeenda almost katika kila nchi. Kwa na sisi ni wafaidika wa hilo. Hapa kwetu tunaunganisha fiber yetu ambayo imepita visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba, na inatuunganisha kimataifa kupitia hizo international fiber cables, yani international gateway. Kwa hiyo mawasiliano yamekuwa rahisi zaidi tofauti na vile.
Tunapozungumzia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, pia kuna mageuzi makubwa katika matumizi ya mawasiliano kwa kutumia mitandao ya kijamii, yani social network. Watu kwa kiasi kikubwa wanaweza kuwasiliana na ndugu, jamaa, marafiki waliopo ndani na nje ya nchi kwa kutumia mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, Viber na TikTok. Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, shirika hili la mawasiliano Zanzibar limefanikiwa kuziunganisha taasisi za serikali kwa takriban asilimia 98 zimeunganishwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano. Mbali na taasisi hizo za serikali kuunganishwa na mkongo wa taifa, Mhandisi Shukuru anafafanua jitihada zilizochukuliwa na shirika hilo katika kuwafikishia wananchi mawasiliano.
Almost asilimia 98 za taasisi za serikali zimeunganishwa na mkongo wa Kwa azma ya serikali sasa hivi ni kuelekea kwa wananchi, ndio maana tuna shirika la mawasiliano la Zanzibar. Kwa tunapoelekea mbele, tayari tuna mkataba na moja ya watoa huduma kuhakikisha kwa pamoja tunaenda kutoa huduma za mawasiliano majumbani, na tunatarajia mwanzoni mwakani tutaenda kukamilisha azma hiyo ya kwenda mtaa kwa mtaa kuhakikisha wananchi wanakuwa connected.
Kupitia mafanikio hayo ya shirika la mawasiliano, Mhandisi Shukuru amemtaja Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kama rais mwenye maono makubwa katika kuliunga mkono shirika hilo kufikia malengo yake.
Tukiwa tunaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwanza tunajivunia kuwa tuna Mheshimiwa Rais ambaye yeye mwenyewe ana exposure kwenye masuala ya mawasiliano, lakini ana maono makubwa kwenye masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo sisi kama shirika tuna support ya 100% kutoka kwake, na tangu ameingia madarakani tunaona kuna mabadiliko makubwa yakiwemo, kwanza tumefikia taasisi almost 98% za serikali zimeunganishwa na mkonga wa taifa wa Zanzibar. Lakini kwenye bajeti ya mwaka huu yenyewe ambapo tuna fund tayari, tunaenda kukamilisha vituo vyote vya serikali vitakuwa vimeunganika na mkonga wa taifa wa mawasiliano wa Zanzibar. Lakini hii vile vile ita include mashule. Kuna mashule yale ya primary na sekondari vile vile yataenda kuunganishwa na mkonga wa taifa wa mawasiliano wa Zanzibar. Lakini tuna miradi mikubwa ya kimkakati kwenye kipindi chake ambacho wawekezaji tayari wamejitokeza na imeanza utekelezaji wake, ikiwemo kujenga mkonga mkuu wa kimataifa ambao utatokea Mombasa, utaland pale Pemba Maziwa Ng'ombe, lakini vile vile utakuja zake mpaka Fumba kwenye maeneo huru ya uwekezaji.
Tukiwa tunaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, shirika la mawasiliano lipo katika mikakati ya kutekeleza miradi minne mikubwa yenye tija kwa taifa na mawasiliano kwa ujumla.
Lakini pia tuna miradi minne ya kimkakati ambayo moja, tutajenga kituo kikuu cha kuhifadhia taarifa cha serikali ambacho nimesema tutashirikiana baina yetu sisi na wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakijenga kule Fumba. Kujengwa kwa kituo hichi kutaongeza upatikanaji wa huduma za mawasiliano, yani guarantee, yani availability pia ya mawasiliano itakuwa kubwa tofauti na ilivyo sasa. Kwa hiyo pale taasisi zote za serikali zitaruhusiwa, zitaenda kuweka taarifa zake, lakini pia na private sectors zitapewa nafasi ya kuweka taarifa zao pale katika kile kituo cha kuhifadhia taarifa. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba tunajua tuna vijana wetu wana graduate kila leo, lakini wakigraduate wengine wanakuwa na idea nzuri, zile idea pengine zinashindwa kuendelezwa ili zikawa faida baadaye kwa taifa na ikiwemo kwa wao kwa maisha yao. Kwa hiyo tuna mradi mkubwa wa kuanzisha maeneo huru ya uwekezaji ya TEHAMA. Kwa hiyo kuna hekta 71 pale Fumba ambazo Mheshimiwa Rais amelipatia Shirika la Mawasiliano la Zanzibar, na Shirika la Mawasiliano tayari liko na makubaliano na kampuni kubwa ya uwekezaji ya kutoka Belgium inaitwa Threefold Tech NV, tayari ipo hapa Zanzibar. Pale tutakuwa tuna innovation centers ambapo itasaidia ubunifu kwa wale vijana ambao wana graduate na wale wadogo wengine wanatoka kwenye level za VETA na kwingineko, lakini wana idea nzuri. Hii tunatarajia itakuwa competitive kwa East Africa nzima. Hakuna incentive kama hizo ambazo zinatolewa kwa ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa kimkakati wa kuleta mawasiliano ya internet visiwani, ambapo tunatarajia tutalaza cable kutoka Pemba italink na Mombasa. Mombasa pale kuna international gateway zaidi ya 7 ambazo zote tutazipa fursa kuja zao mpaka Pemba, Maziwa Ng'ombe. Kutakuwa kuna data center ndogo pale kwenye maeneo huru ya uwekezaji, lakini vile vile tuta lay cable nyingine itatoka maeneo huru ya uwekezaji Micheweni, itakuja zake mpaka Fumba kwenye maeneo huru ya uwekezaji wa TEHAMA. Kutakuwa kuna landing point nyingine ambapo tutaruhusu hizo cable kuland pale. Lakini hii nini itasaidia? Itashusha zaidi bei ya internet kwenye visiwa tofauti na ilivyo sasa.
Kwa hiyo bei tunatarajia itashuka zaidi, lakini accessibility, yani kutakuwa kuna watu wataweza kuaccess internet, na vile vile tutaendelea kama serikali kutoa awareness, yani internet sasa iende kutumika kwenye faida, sio tu social network kwenye masuala ya burudani, kuangalia miziki na vitu hivyo, lakini tunataka internet ikawasaidie vijana wetu kuwa wabunifu, kufanya biashara zao, kuwa na e-commerce platform na vitu kama hivyo.
Je, ni kwa namna gani shirika hili limejipanga kuunga mkono dhana ya uchumi wa buluu ambayo ni sekta kipaumbele hapa Zanzibar?
Tunafahamu kwamba uchumi wa buluu una supporting sectors. Yaani swala la uchumi wa buluu haliwezi kwenda peke yake, lina sekta wezeshi ambazo bila ya kuwepo hizo uchumi wa buluu hauwezi kufikiwa malengo yake. Moja, huwezi kuwa na uchumi wa buluu kama maeneo ambayo pengine ule uchumi wa buluu unatendeka hakuna barabara. Lakini pia la msingi ni mawasiliano. Kwa hiyo sisi ni supporting sector ya uchumi wa buluu. Tunahimiza watu kama wale, mfano tukwende kwenye mafuta na gesi. Data center yetu kubwa inayojengwa kule Fumba ina special portion kwa ajili ya uhifadhi wa data za mafuta na gesi. Kwa hiyo sisi ni supporting sector. Lakini pia tunakuja kwenye swala la utalii. Utalii tunategemea zaidi kodi. Ile kodi sisi ndio tunawapatia huduma ya internet na uhifadhi wa taarifa wenzetu wa mamlaka ya mapato Zanzibar, ZRA. Lakini vile vile tunahimiza kwenda kwenye application. Yaani wale wajasiriamali ambao wanahusika na uchumi wa buluu, zikiwepo zile kampuni, kuna wengine vijana wana ventures. Kwa zile application tunajaribu kuwahimiza kuwa na application ambazo wanazitumia. So application zile huwezi kuzitumia bila ya mawasiliano ambayo yaliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba ni sekta wezeshi ya kusababisha ile ajenda ya uchumi wa buluu iende ikafanikiwa.
Ndugu mkurugenzi, shirika hili lina mkakati gani katika kuifanya Pemba kuwa maeneo huru ya uwekezaji kupitia sekta ya mawasiliano?
Lakini sisi pia tuko na tunaunga mkono azma hiyo ya Mheshimiwa Rais ya kuifungua Pemba, na kwa kufanya hivyo, kwanza hivi sasa tumehakikisha mawasiliano Pemba yanafika. Kuna link imefunguliwa ya mawasiliano ambayo inaunganisha Pemba na Tanga. Kwa hiyo hivi sasa watoa huduma za mitandao kule na simu wanapata mawasiliano yao kutoka mainland kupitia ile cable iliyopita baharini, yani submarine fiber ambayo inamilikiwa na ZICTIA ambayo imeunganisha Tanga na Pemba. Lakini vile vile tumesema tuende tukahakikishe maeneo yote ya Pemba vile vile yanafikiwa na internet kama ilivyo Unguja. Tunalifanyaje hili? Kwanza, katika barabara mpya zinazojengwa Pemba zote tunahakikisha tunalaza cable za fiber pia ili kuyafikisha yale mawasiliano mtaani. Lakini vile vile uhifadhi wa taarifa. International gateway yetu itaotoka Mombasa italand Pemba kwenye maeneo huru ya uwekezaji yaliyoko Micheweni. Tukifika Pemba, ile internet tutaispread kupitia hizi cable zetu ambazo tunaziweka sasa hivi kwenye ujenzi wa barabara kwenye maeneo yote ya Pemba. Lengo ni kuifanya internet iwe rahisi kule Pemba na yenye kupatikana muda wote. Kwa hiyo kwa kuanzia hivi sasa wataalamu wetu wanaendelea kulaza cables, lakini vile vile tuna internet access ambayo tunaitoa mainland, ikipita Unguja inazunguka mainland inakwenda zake Pemba. Lakini tumeboresha huduma zetu za mawasiliano ya minara baina ya Nungwi na Kichinjio Pemba. Tunaenda kukuza zile microwave link zetu ziweze kubeba capacity kubwa kutoka Unguja kwenda Pemba. Kwa hiyo tutapush huge amount ya internet kutoka Unguja kwenda Pemba ili mradi tu kuhakikisha mawasiliano ya Pemba nayo yako bora kama vile yalivyo ya Unguja.
Katika utekelezaji wa kazi za kila siku za shirika hilo, Mkurugenzi Shukuru Awadhi Suleiman hakuacha kuzungumzia mchango unaotolewa na wafanyakazi wa shirika hilo, ambapo kwa asilimia kubwa ya wafanyakazi wake ni vijana.
Kwanza ninajivunia wafanyakazi wa shirika la mawasiliano la Zanzibar. Kwa asilimia 99 wafanyakazi tulionao wote ni vijana wenye nguvu. Ukiangalia wafanyakazi wa shirika la mawasiliano la Zanzibar wanafanya kazi masaa 24. Usiku kuna gari za support, Anytime kuna breakdown, wale wapo. Kwa hiyo na shirika vile vile linahakikisha nao maslahi yao yanapatikana, yani kuwapatia overtime katika muda ambao sio masaa ya kazi. Kwa hiyo tunalifanya kwa wakati, hakuna mfanyakazi ambaye hapatiwi maslahi yake zaidi chini ya tarehe 30 yale ya overtime. Kwa hiyo tunajivunia wafanyakazi wetu na tunatekeleza maslahi yao kama vile inavyohitajika na sheria za utumishi wa umma.
Tukiwa tunaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, Mkurugenzi Shukuru anatoa wito gani kwa wazazi na walezi juu ya matumizi sahihi ya mawasiliano?
Wito wangu unaanza na kwa wazazi. Unaanza na kwa wazazi. Unakuta watoto wadogo, mtoto wa nursery kabisa hajafika hata primary school, tayari ana ile tab amenunuliwa na wazazi wake kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo matumizi yaliyoko kule yawe ni yenye manufaa. Ni nzuri kwetu sisi kama wana teknolojia, lakini kule viweko vitu ambavyo wanastahili kuvipata shule. Sio mtoto mdogo pale tayari ile tabu yake ina masuala ya ma application ambayo si size yake, ma Instagram, ma TikTok, si sawa. Kwa hiyo hilo tuliombe kwa wazazi, lakini pia tujaribu kuwahimiza watoto wenyewe waelekee zaidi kwenye kujifunza rather than kwenda kuangalia mambo ambayo hayana tija kwenye mitandao ya kijamii.
Pia Mhandisi Shukuru amewaasa wananchi kuulinda na kuachana na tabia za kuharibu mkonga kwa namna moja au nyingine.
Vile vile sisi ni shirika la mawasiliano la Zanzibar. Tumewekeza mkonga wa taifa wa mawasiliano katika kila wilaya, kila mkoa. Ule mkonga unafanyika uharibifu muda mwingi. Unakuta kwa makusudi mtu anaenda na panga anakata kwa lengo, pengine anadhani tu kule ndani yake kuna shaba. Kwa hiyo tunawaeleza wale ambao wanadhani mkonga wa taifa ndani yake kuna shaba, hakuna shaba. Lakini vile vile mawasiliano yetu yanakuwa bora ukiwa ule uko mzima. Ukikata manake na mawasiliano yanayumba. Kwa hiyo kwa pamoja tuulinde mkonga wa taifa na tuyalinde mawasiliano yetu. Na ikitokezea ameonekana mtu amefanya hivyo, basi kwa haraka zaidi watoe taarifa kituo cha polisi kilichopo karibu nao, au wawasiliane na shirika la mawasiliano la Zanzibar ili kwenda kurudisha huduma, lakini pia aliyefanya makusudi hayo achukuliwe hatua za kisheria ili iwe funzo kwa wengine mara ya pili. Tutoe wito kwa wananchi wenzetu, kama tunavyolinda mkonga wetu wa taifa wa mawasiliano, tuyalinde pia mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar ambayo yametuletea manufaa tulionayo hadi leo. Mapinduzi daima.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa maandalizi ya makala nyingine. Mapinduzi daima.
Wakuu wa mapinduzi, mapinduzi, dua tunawaombea. Wakuu wa mapinduzi, mapinduzi, dua tunawaombea.